Nilichoanzisha kama mdogo, niliona talent zangu, familia ilikuwa iliona talent zangu kuliko kuanzia kuogelea hapo. Ilikuwa kama ilikuwa safi ni mazoezi. Nilikuwa na enjoy kufanya mazoezi hapo kuogelea. Nilikuwa natamani kama nisema nitakwenda kupendelea ku represent kwa nchi yangu, kujipambana, kuonyesha nini matokeo ya talent ninachoanzishia.
Mpaka sasa ni mashindano mangapi ambayo unakumbuka ulifanya vizuri na ilikuwaje katika mashindano?
Nilichofanya kwa ilikuwa mwaka jana, ilikuwa nilifanya Rwanda, nilifanya vizuri hapo ilichotokea. So tushirikia kama niliona hapo, niliona hizo talents, hizo mazoezi tulichofanyikia, tupambane hapo, tulishirikia, nilifanya vizuri hapo, niliona success na focus hapo na skill kilichotokea.
Sawa sawa. Kwa ujumla swimming unaitazamaje kwa Tanzania mnavyokwenda katika mashindano ya nje ya nchi, mnapata experience kwa kiasi gani?
Kupata kwa experience, kwa sababu tunaonaga mwogeleaji ya nchi wa mwogeleaji wa watu wengine wapo nchi kubwa kuliko sisi hapa. Unaona kama unaweza kama ukipotezea nini experience na watu hao walichofanyika kama mwezi mwaka kama kubwa kuliko wewe, na experience wanachofanya, wanakuuliza, wanakupita advice kufanya nini kuhusu hiyo mazoezi ya kuogelea, then tutaifanyaga hivyo tu kupumua and to exaggerate, ku push, kuiona tujifunze hapo, tuendelee hivi matokeo.
Sawa sawa. Sasa tunakwenda katika mashindano ya Doha. Nini ambacho una waahidi wa Tanzania utafanya vizuri kwa kiasi gani?
Kwa unapata confidence hapo na kuendelea kupambana, hamna stress, kuwa usio anaangalia watu, unakuwa unaenda ukiwa unaona una focus kwa tamani wewe hapo, wewe mwenyewe na nchi yako, unakuwa una represent hapo, unakuwa usio na kufanya wasiwasi, lazima ukuwe una positive mindset hapo nilichosema, kwa sababu ukiwa na negative mindset inakuwa inakushusha chini hapo. Lakini na maana kuna pressure lakini tunakuwa tunaenda tu na chikaga. Kama ukiona hicho kilichotokea ulichofanya vizuri hapo ku nini kufika mbali, kwa hivyo unakuwa na hiyo positive mindset, tunaenda tu.
Utaambatana na wachezaji kadhaa kama Natalia Radha, Amelia Chali pamoja na Prince Alimanya. Unawazungumzia vipi wachezaji hao wenzako?
So kama kwa team hapo, like a whole team hapo, tunajua kama tu lazima tukua kuwa makini as a team hapo, we communicate, we nini, we give each other advice, even if we go through a loss hapo, unaenda tu hapo. Lazima kama unawafikia kama usio apate stress. Zamani waende mbele, washirikie, wasioone watu, unajua kubidi upambane, have a positive mindset kama hivyo.
Safari hii nini ambacho nawaahidi sasa wa Tanzania kwenye mashindano haya? Nini ambacho umejipanga nacho? Utafanyaje? Pengine kuna medali au kuna rekodi ambayo unataka kuivunja? Ni
Kuvunja hiyo tamani hapo ni nilichoona mimi kama rekodi bila record au ku rekodi, nitamani kama nikiweza kuvunja kama watu wa nchi wanaangalia wanatukimea kwa na kama ukiweza kufunga hiyo goli, kufunga hiyo rekodi, natamani ukue labda usiwaone au nitakuwa nasema unajua hiyo success imekuwa, watamani watanijua mimi ni nimewapita nchi wengine.
wakumbushe wa Tanzania rekodi zipi ambazo unazishikilia kwa sasa?
Hapo hizo rekodi hapo nasimami bado bila hapo, sababu unajua hiyo ni kama ni motivation yangu na ninatamani niende mbele hapo kuvunja hiyo record, kwa sababu najua kama sikumbuka Al Hilal haivunja rekodi yake ilichotokea kwa hiyo 50 freestyle hapo, natamani kama kuivunja yake.
Sasa natamani kuvunja rekodi ya Hilal Hilal. Sasa unamtazamaje Hilal Hilal, yani kuinspire kwa kiasi gani?
Nilichomuonaga kuswim hapo ilikuwa imetegemea kama ninasema huyu, lakini nilichotegemea ilikuanzisha Michael Phelps hapo ndio tulikuwa tumekumbuka, kwa sababu nimeona hiyo progress kwa mwaka mzima alianzisha kama mdogo kwa mkubwa kwa maana alichofika, ilionyesha imeinspire kuniona nitegemee niende kama hicho alichoenda.
Waambie wa Tanzania chochote kile ambacho ungependa kuambia juu ya swimming ambao wanakutazama hivi sasa.
Hapo you work hard, kuwa discipline, have a positive mindset. So you know, nini, you have to make sure you focus. You natamani hivyo.